Shehe mkuu wa mkoa wa Kagera Haruna Kichwabuta amekemea tabia iliyoanza kujitokeza kwa baadhi ya wananchi kuvamia vituo vya polisi na kujichukulia sheria mkononi. Ni katika futari maalum iliyoandaliwa na mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella katika ikulu ndogo mjini Bukoba. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mariam Emil.
Adhana ya magharibi katika ikulu ndogo mjini Bukoba ikiambatana na futari inayowashirikisha waumini na viongozi wa dini ya Kiislamu pamoja na viongozi wa serikali mkoani Kagera. Katika mkusanyiko huo, Shehe mkuu wa mkoa wa Kagera Haruna Kichwabuta anapata fursa ya kulaani tabia iliyoanza kujengeka miongoni mwa jamii ya kuvamia ama kupora vituo vya polisi ambayo si dalili njema katika ustawi wa amani ya taifa.
Wananchi wanakwenda kuchoma jengo la polisi. Ukiangalia, je, polisi ndiye alikuwa anaendesha gari ndiye amegonga? Lakini haijapita siku mbili mnasikia kwamba amevamia kituo, wanawaua maaskari, wanafanya hivi. Nadhani hili kwa kweli ni suala ambalo halikubaliki, na kila mtu mwenye kupenda nchi yetu na kuheshimu kazi inayofanywa na jeshi letu la polisi, hatuwezi kuona jambo hili linaendelea.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella amezungumzia hali ya amani na utulivu iliyopo mkoani humo na kuhakikishia wananchi jinsi ambavyo serikali imejizatiti kudhibiti vitendo viovu vilivyoanza kujitokeza katika manispaa ya Bukoba kama ukataji wa makoromeo kwa raia wasiokuwa na hatia.
Kulikuwa na mambo yanaitwa swala la kukata koromeo. Mimi niwahakikishie tumeweka mikakati na hilo sasa linakwisha, kwa sababu kulikuwa na watu wako katika hiyo imani ya kinyama, lakini polepole tumeanza kukamata huo mtandao, tumeanza kuushughulikia, na mimi ninawaahidi si jambo ambalo tulikuwa tumebweteka nalo, ila kwa misingi ya kazi hizi hamwezi kuwa mnasema kila kitu, lakini imetusaidia sana. Lakini wananchi wenyewe ndio wamefanya kazi kubwa zaidi ya kutufahamisha juu ya hili.
Kadhalika, viongozi hao wametaka kuwepo na utamaduni wa kukutana mara kwa mara na kuzungumzia changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii ili kuzuia uwezekano wa kutokea sintofahamu miongoni mwa jamii zenye itikadi tofauti za kidini na kudumisha amani na mshikamano wa Watanzania. Mariam.